Jungle.
Unaona hapa ni maji hapa. Angalia ubichi wa matofali hapa. Hii iliingia maji. Mimi nikikaa kwenye kitanda kiti hiki. Kwa nikaa kwenye maji nikasema tu kwenye kiti. Maji ndani humu iko kama hivi. Matope tupu. Sasa nitakimbilia wapi?
Ni wananchi wa kijiji cha Kabanga, kata ya Katumbasongo, wilayani Kyela, wakielezea hali ya hatari ilivyokuwa usiku wa kuamkia leo katika maeneo yao. Wakizungumza na Baharia TV mara baada ya kudhuru maeneo yaliyoathirika na mafuriko baada ya mvua kunyesha usiku wa Aprili 19, wamesema mvua hiyo ilianza usiku wa manane na kupelekea mafuriko makubwa yaliyoanza kwa muda mfupi. Hata hivyo, wananchi hao wamesema maji hayo yamekuwa na athari kubwa, kwani yanawaacha bila vyakula vya akiba na baadhi yao kuwafanya kuhama katika makazi ili kunusuru uhai wao.
Une Elifala Kindenge ngutuga pa Kabanga amesi geisye pakilo mu saa 10 twimie tutoliwe ukuloboko kwisa kuno tukubopela kunsebo ing'ombe syandie ukutama syesisikutusuka. Po tutoligwe nimilo une mumbenu ngwaga amesi gikwisa kasi fijo nguti amesi aga ngabagile ukwenda aga ngabagile ukumbimba. Po mwisukulu gwangu tutugele nago palapala mumbenu tukwaga mumbenu gikusoka gikwenda kasi kusoka gikufuma pasi gikuti ukusoka amesi gisina mumbenu lululu tutogele mumbenu gafikie mumafundo. Pone nandie jwani ngutendeka isimu umwisukulu gwangu jili alinajo nguti gwe nkomele baba isimu tikuno isutwege. Ankomile isimu alinkubopa ukwisa kutwega jope atoligwe andile imie pabutali atoligwe. Apalo ndoligwe lwesi lukumbimba tukute mwale pulu inyumba kangi mbovu ajikutubulutukila po andile ikasisye ogelile ise kutufyula inkutukwava mmesi ukwisa kukaja nagimyenda iki twasime kuno iki. Twafweli imyenda itondesi ndesi gitimie gyose imitendeko imyenda atukwava ito mmesi lwali lukali fijo lwesi lwatupimbaga. Po lulwise kututula kunsebo kuno. Potu apa pope apa tukubopelapo bwila twagie lutendike pope twagie lwingile nnyumba luli mmafundo twagile kusosya ivyombo po tukutola tukuvoka kugu ndesi tuvoke kusukulu nguti ndinkangala une kusukulu ukwakongana navakeke twevakangale vikuti barosi. Bikuti barosi twevakangale ntukuvukako kusukulu kuno balipo avakeke pongufwila papapa.
Wengine wamesema mara kadhaa mvua zikinyesha katika maeneo hayo husababisha mafuriko katika nyumba zao na kuwa katika hatari ya kuishi, kwani hawana msaada wowote kutoka kwa ndugu wa karibu.
Naitwa Lakisoni Mwakalasi Nshikali. Hapa naisha Kabanga. Mafuniko hapa kila mwaka ni mafuniko makubwa. Hapa napata tabu sana, sina ndugu, sina nani. Maji yanajaa ndani. Sasa hamna wa kunisaidia. Na kila kweli napata tabu. Hapa nipo silime sifanye nini? Maji ovyo. Leo usiku nalifika karibu na kitanda kujaa kitanda. Asubuhi nikaona kamepoa kidogo. Hapa nikafika ni Mungu nisaidie. Nitakimbilia wewe. Mimi sikimbie, sitembee. Siku moja mwaka mmoja balikuja wakubwa kuja kunitoa mimi hapa. Wakanipeleka shuleni. Na sasa hivi nipo hapa hapa tu. Nitakimbilia wapi? Maji tupu. Kwa hivyo huko maji. Huku maji kwa mingi sana, huwezi kutembea hivi. Nyuma yake huko. Kameanza jana yalifika hapa. Kila mvua imepiga hapa maji ipo tu. Hapunguki. Inatoka Tumba Songwe.
Kwa Songwe kule yanaingia yanakuja huko. Kwa hiyo mvua imepiga tu tayari maji yamefika hapa. Hamna kusema nini, nyumba zote zinaingia maji. Na huyo jamaa mmoja alikuwa anatoa vyombo kuweka kwenye nyumba je, kwenye msingi kule. Na aliingia maji. Barabara napita barabarani kuliko na kula kwenye maji madogo kwenda kwenye shule. Maji natoka Katumba Songwe ndege naingia hapa. Anapita hivi. Anakutana maji anatoka mlimani huko ni shambani. Basi ni hapa ni bwawa sasa. Anahitaji ya Mungu.
Awali Baharia TV tukiwa bado hatujafika eneo la tukio, pia tuliarifiwa kuwa mvua hizo zimesababisha kukatika kwa mawasiliano ya barabara na kupelekea asilimia kubwa ya wanafunzi wanaosoma katika shule ya sekondari Katumba Songwe kushindwa kuhudhuria masomo yao. Nikiripoti kutoka kijiji cha Kabanga, kata ya Katumba Songwe, wilayani Kyela, mkoani Mbeya, Beatrice Malki wa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.